Elewa, akadanganywa, akajikuta amedondoka dhambini. Toka kuingia kwake kwenye maombi haoni mpenyo, kila akiomba haoni kwamba Mungu anamjibu. Kwa sababu gani? Kiko dhambi ambayo inafanyaje? Inamtafuna. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Unakuta binti kabisa alikuwa hana matarajio ya kupata mtoto, lakini bahati mbaya kupata mtoto, sawa, akapata mimba, tuseme kwa lugha nyingine, lakini kwa sababu ya kushawishiwa na kudanganywa, wanamwambia bwana, hebu katoe hiyo mimba hiyo, umeelewa? Katoe hiyo nini, hiyo mimba. Nataka niongee na binti moja anayesikia leo hii ambaye anafanya tabia kama hizi abortion. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninataka leo upone kwa jina Yesu.
Amina.
Ulipoenda kuua kile kichanga, umeelewa vizuri, basi milango yako ikafungwa, connection ya Mungu unayoiwaje ikafunga, maisha yako yakawa magumu siku zote, kwa sababu iko damu inakulilia, maana uliua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya sana. Na sasa hivi imekuwa ni desturi, ndio maana unakuta binti anakwambia mimi kawaida mimi mwanaume akinipa mimba tu ninatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia umetoa watoto wangapi? Angalia umeua kizazi kingapi? Angalia umeua ukoo mgapi ulioua? Angalia umeua rais wa baadaye. Angalia umeua waziri mkuu wa baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Umeua mchungaji hapo. Ainuliwe sana, naomba mtulie. Haleluya. Kwa hiyo sasa dhambi ni nini sasa? Tunaenda kwenye point. Haleluya. Biblia inatuambia atendaye dhambi amefanya maasi. Haleluya. Kumbe dhambi ni uasi, yaani kuenenda kinyume na maagizo ya Mungu ambayo alikupaje, alikupa, alikataza, kasema usiue, lakini kuna watu wamefanyaje? Wanaua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kuna utaratibu au kuna kwa lugha nyingine, kuna sheria iliwekwa ili watu waifuate. Wasipoifuata hiyo sheria, maana yake wewe ni muasi. Haleluya sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio kwa lugha ya Kitanzania nimekutana mtandao nasema muhaini. Muhaini ni muasi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wewe ni muasi. Ndio maana watu wanapenda kutumia neno muhaini. Muhaini maana yake kavunja sheria na maagizo ambayo ya taratibu iliyowekwa ya kisheria. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu alikataza, lakini sisi wanadamu tunafanyaje? Tunafanya. Si umeelewa vizuri? Hebu.